Ni miaka 5 sasa tangu maelfu ya wakimbizi walipoingia nchini Ujerumani. Miaka 5 baadaye, kauli maarufu ya kansela Angela Merkel ya Wir schaffen das, yaani tunaweza, imesababisha hisia tofauti kwa raia wa Ujerumani juu ya zoezi la kuwapokea wakimbizi mnamo mwaka 2015. Baadhi ya raia wa Ujerumani walikuwa na matumaini ya kulimudu zoezi hilo na wengine walikuwa na hofu na wasiwasi mkubwa. Je, hali sasa ikoje baada ya miaka 5 kupita? Je, wakimbizi hao walitokea wapi? Walikuwa na elimu kiwango gani? Na je, watapata ajira na makazi? Maswali hayo bado yanajadiliwa nchini Ujerumani wakati huo ambapo wakimbizi zaidi walikuwa wanamiminika nchini humo mnamo mwaka 2015. Miaka 5 baada ya wakimbizi hao kuwasili, watu wanajadili kauli iliyotolewa na kansela Angela Merkel wa Ujerumani. Merkel alisema wakati huo kwamba serikali yake ilikuwa na uwezo wa kuimudu idadi kubwa ya wakimbizi zaidi ya milioni 1 walioingia nchini Ujerumani. Mjadala huo unafanyika kwa mihemko, lakini hakuna haja kuwapo hofu na tuhuma. Idadi kubwa miongoni mwa watu hao walitokea nchini Syria, Afghanistan pamoja na Iraq, yaani nchi ambazo migogoro ya kivita na ugaidi ni mambo ya maisha ya kila siku. Hata hivyo, haina maana kwamba watu wote waliomba hifadhi ya ukimbizi walikubaliwa. Je, hii inawezekana kwa Ujerumani ilihitaji wakimbizi ili kukabiliana na uhaba wa wafanyakazi wenye ujuzi, au wakimbizi ni mzigo mzito kwa mfuko wa usalama wa jamii nchini Ujerumani? Wajerumani mpaka sasa bado wamegawanyika juu ya swala hili. Chama cha mrengo mkali wa kulia kinachojiita Chama Mbadala wa Ujerumani, yani AfD, hakikubaliani na swala hili la wakimbizi kwa sababu kinaona kwamba nchi inajiongezea gharama. Sababu hii ni miongoni mwa mambo mengine kadhaa yanayopingwa na chama hicho na vyama vingine vya kisiasa nchini Ujerumani vinavyowakilishwa bungeni pamoja na vyama vya waajiri vinasisitiza umuhimu wa wakimbizi katika soko la ajira. Watu wanaokuja Ujerumani kama wakimbizi wanaotafuta hifadhi nchini humo wanahitaji kupata mafunzo kwanza ili kuwawezesha kupata ajira. Kiwango cha elimu kinachotofautiana kulingana na nchi ya asili alikotoka mkimbizi. Jambo moja ni wazi kwamba idadi ya watu wanaomba hifadhi ya ukimbizi nchini Ujerumani imepungua kabisa tangu mwaka 2015. Mnamo mwaka huo jumla ya watu milioni 1 waliomba hifadhi ya ukimbizi nchini Ujerumani. Miaka 5 baada ya wakimbizi kuwasili nchini Ujerumani, ni asilimia 11 tu ya Wajerumani wanaunga mkono wazo la kuwapokea wakimbizi zaidi. Idadi ya wale wanaopinga imeongezeka tangu mwaka 2015. Makala hii imeandikwa kwako na kusimuliwa nami Mbaroukkhan kutoka Clouds Digital.